Mathayo mlango wa 28 tumesomewa jumla ya mistari iko 20 yote ya mlango huu. Na kichwa cha somo la leo kinasema kufufuka kwa Kristo ndiyo ushindi dhidi ya kifo. Kufufuka kwa Kristo ndiyo ushindi dhidi ya kifo. Lakini pia unaweza kusema humu kuna mambo mengi. Humu ndipo tunapata kitu kinaitwa agizo kuu la kuihubiri Injili. Kwa hiyo tutaona mambo mazito mazito hayo yote, na neno la Mungu kwa kawaida ni zito. Kwa hiyo tunatafuta tu kile ambacho tunasema ndio kikubwa kuliko yote, lakini yote ni makubwa kwa kweli. Mlango huu ni wa mwisho, ni miongoni mwa zile injili ndefu kwa zote. Injili ya pili kwa urefu ni injili ya Luka yenye milango 24. Kama tulivyosema hapo awali, ilikuwa ni furaha kwamba tulihubiri kitabu hiki kikubwa, injili hii ya Kristo, matendo makuu ya Kristo, na tunaamini kuna watu wengi sana ambao, na sio tunaamini, tunaona kwa macho na kuthibitisha kwamba kuna watu wengi ambao hii injili ilivyohubiriwa na sehemu nyingi tulizozihubiri, basi watu wengi wanaendelea kupata nuru. Ni furaha kwa kweli, ni furaha kwa sababu kama tumekuwa tunasema hizi habari kwamba watu wanapohitimu shahada fulani au shule au vyuo huwa wanasherehekea sana. Lakini hakuna kitu kikubwa kama kuhitimisha kitu kama kitabu. Hii ni kuhitimu. Huku ni kupata daraja hii. Inaitwa daraja mbele ya Kristo. Kwamba tulifanya kazi yake katika utumishi huu. Tusome wote kama utangulizi, tutaenda pale. Twende katika kitabu cha Luka, Luka mlango ule wa 10. Nitasoma pale haraka haraka kwa ajili imeingia tu katikati, lakini Luka mlango wa 10 kuanzia mstari wa 38 utanikuta nikiwa naendelea. Anasema hivi: ikawa katika kuenenda kwao aliingia katika kijiji kimoja mwanamke mmoja jina lake Martha, akamkaribisha nyumbani mwake, naye alikuwa na umbu lake aitwaye Mariamu, aliyeketi miguuni pa Yesu akisikiliza maneno yake. Kuna maumbo wawili, mabinti wawili, mtu na dada yake. Inaonekana mkubwa alikuwa Martha, mdogo alikuwa Mariamu. Mariamu anakaa anasikiliza tu, hafanyi kitu kingine. Alikaa miguuni kwa Yesu akisikiliza. Mstari wa 40, lakini Martha alikuwa akihangaika kwa utumishi mwingi. Anaendelea. Akamwendea akasema, Bwana, huoni vibaya hivyo ndugu yangu alivyoniacha nitumike peke yangu? Basi mwambie anisaidie. Bwana akajibu akamwambia, Martha, Martha, unasumbuka na kufadhaika kwa ajili ya vitu vingi, lakini kinatakiwa kitu kimoja tu, na Mariamu amechagua fungu lililo jema ambalo hataondolewa nalo. Kulingana na Kristo, mtu anayekaa miguuni pake akasikiliza. Hem, tuliza mtoto basi. Mbona alikuwa hana mpe haki yake. Maana alikuwa asumbui, sasa mfanyaje? Au umekaa muda mrefu amesahau kanisa. Zamani alikuwa anatulia vizuri anasikiliza. Okay, tuendelee. Kwa hiyo unaweza kusema sasa huu mstari umeingiaje? Umeingia kuonyesha kwamba tulipokuwa tunasikia, yamkini tulisikiliza hakuna kingine tulichokifanya. Yamkini. Kule kusikiliza tu kuanzia mlango wa kwanza, wa pili, wa tatu, na ile milango tulikuwa tunaihubiri labda mara wiki moja labda mara mbili, mara tatu, mara nne, kuna sehemu tulifika hata mara sita. Kama mlango wa sita tulikaa wiki sita mle. Kwa hiyo unaona kwamba Kristo mwenyewe anashuhudia kwamba mtu anayetulia na kusikiliza Biblia yake, neno lake, huyo ni mkuu kuliko anayehangaika. Unasikia leo sijui tumesafiri tumeenda Shinyanga kwenda sijui kucheza ngoma. Yaani wanaenda kucheza cheza ngoma tu na kulala mahotelini na kuangalia mazingira. Ni kuna kautalii sana katika injili hizi. Mlishagundua hilo? Yaani 50% ya zile safari ni utalii. Ngoja nilipue jibu. Nilipasue. Anawaambia mchungaji fulani ameenda sehemu fulani, anaenda kwenda kufanya utalii. Nenda kahubiri injili, ukimuuliza ulihubiri sehemu gani ya Biblia, yamkini aliondoka na mstari mmoja peke yake. Sawa, mstari mmoja unatosha, unafaa ndio, lakini hautoshi. Tunatakiwa tuhubiri mlango wa kwanza, mlango wa pili, mlango wa tatu, tuhubiri kitabu Injili yote, tuhubiri Biblia nzima. Kama tulivyosema tukimaliza Mathayo, tunaimaliza leo kwa vote vile, tutaenda katika kitabu cha Ufunuo.
Hicho nacho ni kitabu ambacho nikili nimekuwa na shauku kubwa. Nina shauku kubwa sana. Chenyewe kama neema itatufunika tutakubiri kwenye wiki 22 peke yake. Sina mpango wa kuvunja vunja sura mara mbili kwa sababu Wakristo hatuna masikio ya kusikia undani zaidi. Bora tupate ile picha kubwa, huko mbele tutakuja kujua vinavyoendelea ndani yake. Ngoja nisizunguke sana, niende kwenye mlango wa 28. Lakini kabla ya kwenda kwenye mlango wa 28 80, twende katika kitabu cha sina muda wa kwenda kwenye Yeremia. Ngoja niwaambie kichwa niko kwenye Yeremia. Yeremia 7:22. Hapana, twende. So Kristo huwa tunapungua kidogo maandiko. Hii ni njia nzuri ya kuikariri Biblia. Mtu anapoenda akakufungulia sehemu akaifafanua huwa inakaa. Yeremia 7:22 anasema hivi. Anasema ni Mungu Baba ananena. Anaongea na Yeremia ujumbe uwafikie taifa lake. Nikufikie wewe na mimi. Yeremia 7:22. Maana sikusema na baba zenu wala sikuwaamuru kwa habari za sadaka za kuteketezwa na dhabihu siku ile nilipowatoa katika nchi ya Misri, bali au neno lakini na aliwaamuru neno hili nikisema, sikilizeni sauti yangu nami nitakuwa Mungu wenu nanyi mtakuwa watu wangu, mkaende katika njia ile yote nitakayowaamuru mpate kufanikiwa. Sikilizeni sauti yangu. Kuno kusikiliza Biblia. Kuno kusikiliza Mathayo. Lakini anakuambia mimi sikuhangaika sana kuambia kwamba nitoleni sadaka, niimbieni nyimbo, nitengenezeni nini, nijenge kanisa refu linafika mpaka usawa wa ndege zinakoruka huko juu na nini. Sikuambia hizo habari, niliwaambia wasikilize sauti yangu. Wasikilize Mathayo. Wasikilize Ufunuo. Wasikilize Biblia kama wasikilize Isa, wasikilize sehemu nyingi. Unaweza kusema sasa ujumbe ni nini? Ujumbe ni msisitizo katika kutulia na kusikia sauti ya Mungu. Kusikia Biblia ikihubiriwa. Ukiisoma, ukirudia, ukirudia, ukirudia. Basi baada ya kuonyesha kwamba hii ni kama summary au ufupisho wa msingi wa neno la Mungu tunaohitimisha leo katika kitabu cha Mathayo, Injili ya kwanza kubwa ile. Ni kama summary, msingi, makusudi ya kwa nini tunafanya hivi. Kwa nini tunafanya hivi. Sasa tunaenda katika zile hoja. Sasa fungua pale kwenye Mathayo 28, tuna hoja kadhaa pale. Kuna hoja tatu, ziko nyingi lakini tutaona tatu za msingi. Nyingine tutakutana nazo huko mbele ya safari. Kwenye kuhubiri huko mbele zaidi. Hoja ya kwanza inasema wanafunzi hawakuwa na imani kama Kristo atafufuka. Wanafunzi wake hawakuwa na imani kama Kristo atafufuka. Hebu ngoja nisome kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 10. Alafu nitakuwa nachambua maeneo ya kusisitiza mle. Kila neno la Mungu linafaa, lakini kusisitiza yake ndio kuweka uzito. Anasema mstari wa kwanza anasema hata sabato ilikwisha kupambazuka siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalena na Mariamu yule wa pili walikwenda kutazama kaburi. Na tazama palikuwa na tetemeko kubwa la nchi, kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni akaja akaliviringisha lile jiwe akalikalia, na sura yake ilikuwa kama umeme na mavazi yake meupe kama theluji. Mstari wa 4, na kwa kumwogopa wale walinzi wakatetemeka wakawa kama wafu. Mstari wa 5, malaika akajibu akawaambia wale wanawake, msiogope ninyi, kwa maana najua ya kuwa mnamtafuta Yesu aliyesulibiwa. Hayupo hapa, kwani amefufuka kama alivyosema. Njoni mpatazame mahali alipolazwa, nanyi nendeni upesi mkawaambie wanafunzi wake amefufuka katika wafu, tazama awatangulia kwenda Galilaya, ndiko mtakapomwona. Haya nimekwisha kuwaambia. Wakaondoka upesi kutoka kaburini kwa hofu na furaha nyingi, wakaenda mbio wakapasha wanafunzi wake habari. Na tazama Yesu akutana nao akisema salamu. Wakakaribia wakamshika miguu wakamsujudu. Kisha Yesu akawaambia, msiogope, enendeni mkawaambieni ndugu zangu waende Galilaya, ndiko watakakoniona. Hicho ni kipengele cha kwanza. Tunaona vitu vingi humo ndani, lakini nilichosema cha kwanza cha kusisitiza ni kwamba wanafunzi au watu wake wale na wale wanawake wale wote ni wanafunzi wake. Kwa kuna mitume na wanafunzi wengine wote. Hawakuwa na matumaini, hawakuwa na imani kama Kristo atafufuka. Unasema imetokea wapi? Hem, tuanze na mstari wa kwanza pale. Tusitize tu mstari wa kwanza. Anasema hivi: hata sabato ilipokwisha kupambazuka siku ya kwanza ya juma, hiyo ni siku ya tatu. Baada ya siku ya tatu.
Mariamu Magdalena na Mariamu yule wa pili walikwenda kutazama kaburi. Yaani walichokuwa wameenda walienda kutazama kaburi. Na ukumbuka walikuwa wamebeba nini? Manukato ya kwenda kuupaka mwili mafuta. Na tazama palikuwa na tetemeko ukitaenda mbele. Hii habari imeandikwa na zile injili zote, ni habari za kufufuka kwa Yesu Kristo, kufa kwake na kufufuka kwake na kuzikwa kwake. Imeandikwa na sura za mwisho mwisho za kila injili. Marko 16, Luka 24, of course imeanzia 23. Na Yohana 20 na 21. Maelezo yale ya hizi injili wakati mwingine unaweza kusema yanatofautiana, lakini yanachofanya yanatupa taarifa zinazojaziana, yanajaziana, yanaongezeana. Kwa mfano Mathayo ametumia mistari 20 peke yake. Pamoja kwamba ni miongoni mwa injili zilizokuwa zinaeleza mambo kwa undani zaidi. Ukitaka kitu chochote ulikuwa unaenda kwenye Mathayo. Lakini kwenye kufufuka kwake hajatumia maneno mengi. Hata walipokutana, kwa mfano Yesu alipokuja kwenye Mathayo, Yohana ameandika sana habari hizi za kufufuka. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo hutavikuta kwenye Mathayo. Utavikuta kwenye Yohana, utavikuta kwenye Luka. Kwa mfano wale wanafunzi wawili tutakuja kuona habari zao, waliokuwa wanaenda Emau. Kleopa na mwenzake. Wako kwenye Luka 20, Luka peke yake, Luka 24, sehemu nyingine hawapo. Kitendo cha Tomaso kuwa na shaka. Anasema mimi kwa kweli nisiposhika vile vidonda vyake na makovu yale na alipotobolewa pale na kuingiza kidole sehemu alipochoma mkuki, kwa sababu niliona wanamchoma, sitawaamini. Hizo habari humo hazipo. Lakini amesema wengine hawakuamini. Kwa hiyo tunaposoma hapa kuna vitu vingine tulikuwa tunaenda tunaviona sehemu nyingine. Ndio maana ya kusoma Biblia. Mtu mwingine anaweza kusema watu, unajua kuna watu ambao ni maadui wa neno la Mungu. Na taarifa hiyo. Hachelewi kutoka hapa, hauko hapa, lakini ninalihubiri kusudi kesho nashuhuda kukutana na hawa watu uwe imara, usiweze kuingia katika mkumbo wa uongo. Unaona sasa Mathayo anachosema na Luka na Yohana kiko tofauti. Lazima kiwe tofauti kwa sababu Mungu aliwapa ujumbe tofauti. Kuna vitu vingine sehemu nyingi nyingine viko kwenye Luka, haviko kwenye Mathayo, viko kwenye Marko, haviko kwenye Yohana na kadhalika. Na vitu vingine haviko kwenye hizi injili zote, unakuja kukutana na Paulo anavisema sehemu nyingine. Okay, huko ni kwingine. Huko ni kwingine. Kwa hiyo tunaona kwamba wanafunzi walikuwa, ukianza na hawa wanawake na hata taarifa za hawa wanawake waliokuja pale ambao ni wanafunzi wa Yesu, watumishi wazuri wa Yesu Kristo. Walienda na manukato bila kutegemea kukuta kufufuka kwa Yesu Kristo. Walienda na wakijua tu watakachokuta ni mwili uliokufa. Na ilikuwa ni siku ya tatu, kwa sababu aliwaambia kabisa kwamba mimi baada ya siku tatu nitafufuka, na akawaambia tutakutana Galilaya. Sasa unaweza kusema ujumbe wake ni nini? Maana yake nini? Maana yake ni nini? Kwenye maisha yako na ya kwako. Maana yake ni kwamba mwanadamu hata kama ni muumini mkubwa kiasi gani, imani yake ina tabia ya kulegalega. Ina tabia ya kutindika tindika, kupungua pungua. Lazima tukae tunaithibitisha. Kwa sababu Yesu alikuja akawathibitishia imani yao tena. Ndio sababu tunatakiwa tuje hapa kila Jumapili na tunakutana hapa pia Alhamisi. Na ndio sababu tunatakiwa usome neno lako kila siku, neno la Mungu kila siku, ili kusudi tuthibitike katika imani. Anasema imani huja kwa kulisikia neno la Kristo. Bila kulisikia neno imani inaisha. Kwa hiyo tunaona kwamba hatari waliokuwa nayo hawa wanafunzi. Wameambiwa, tuende katika kitabu cha Marko mlango wa 8 na mstari wa 30. Tungeweza kusema sehemu yote kwenye Biblia popote ni sehemu nyingi, lakini ngoja tuone tu sehemu chache. Kwa sababu hatuwezi kuhubiri kila kitu ndani ya ibada moja. Marko 8 na 31, hem soma pale. Marko 8:31 na 32 anasema. Marko 8:31 32 anasema hivi. Akaanza kuwafundisha kwamba imempasa mwana wa Adamu kupatikana na mateso. Waliyaona mateso.
Na kukataliwa na wazee, walimuona wakimkataa, wanasema hatumtaki Yesu, wewe mtupeni Baraba, waliona. Na wakuu wa makuhani, hivyo vyote vilitokea, na waandishi, hivyo vyote vilionekana, na kuuawa, waliona na uawa, aliwaambia kabla, na baada ya siku tatu kufufuka. Sasa Yesu anawaambia kinagaubaga, baada ya siku tatu nitafufuka. Lakini tutaona huku mbele na wanafunzi wengine hata mitume hawakuamini. Marko 9:33. Hapo hapo ulipokuwa nenda mbele kidogo. Kwenye mlango unaofuata Marko 9:33. Na Yesu akijua kwamba mioyo yetu ni migumu kuamini. Moyo wako ni mgumu kuamini. Moyo wangu ni mgumu kuamini. Anachofanya anarudia rudia na kutukumbusha kumbusha. Marko 9:33 anasema hivi. Anasema nini 33 kweli? Okay, tuanzie 31. Kwa sababu alikuwa akifundisha wanafunzi wake akawaambia, Mwana wa Adamu yuenda kutiwa katika mikono ya watu, nao watamuua, hata akiisha kuuawa baada ya siku tatu atafufuka. Lakini hawakulifahamu neno lile, wakaogopa kumuuliza. Usipolifahamu neno usiogope kuuliza. Usiogope kumuuliza Kristo. Haya maneno yameandikwa kwa ajili ya hawa wanafunzi, sio yawafaidishe ili kusudi yanifaidishe mimi na wewe. Ili akufaidishe wewe na mimi. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ni tabia ya Wakristo. Ni tabia yangu na wewe kutokuamini. Je, Mungu ana Kristo analiona ni jambo la kawaida sana? Hapana. Analikemea kutokuamini, analikemea. Mtu kwa mfano tuende katika Yohana mfano tu sehemu moja. Hem tuende katika Yohana mlango ule wa 10 na mlango wa 20 mstari wa 26 anasema hivi. Yohana 20:26. Hem sikia. Uone Yesu alivyogundua, na of course alikuwa anajua. Lakini alipothibitisha mbele zao kwamba hawaamini amini, je, alipendezwa na hilo? Jibu ni la. Mstari wa 26 anasema basi baada ya siku 8 wanafunzi wake walikuwamo ndani tena na Tomaso pamoja nao. Huku nyuma Tomaso alishakataa kwamba huyu mtu hajafufuka, sikubali. Amekataa na ni mtume. Akaja Yesu na milango imefungwa, akasimama katikati akasema amani iwe kwenu. Unaona hiyo salamu? Salamu ya Yesu ni amani iwe kwenu. Kisha akamwambia Tomaso, lete hapa kidole chako uitazame mikono yako, ulete mikono yako utie ubavuni mwangu, wala usiwe asiamini bali aaminie. Mungu anatutaka tusiwe wasioamini bali waamini. Mungu anakuambia kwamba sitakupungukia wala sitakuacha. Amini. Anakuambia kwamba ukiomba kwa bidii nitakujibu. Ukiomba sana sana mapenzi yangu fanya hivyo. Uko katika mikono ya Mungu mwenye kusikia. Anaendelea anasema na kadhalika na kadhalika. Lakini okay, mstari wa 29 anasema hivi, akamwambia wewe kwa kuwa umeniona umesadiki. Kusadiki ndio kuamini huko. Wanaheri wale wasioona wakasadiki. Wewe na mimi tukiamini hizi habari kwa ajili ya wokovu wetu tuna heri kubwa yamkini kuliko hata Tomaso. Kwa sababu yeye ana heri, lakini Yesu anasema ana heri kubwa. So baadaye Tomaso aliamini pale. Tomaso aliamini pale. Twende katika okay, nilishaisema. Nilisema habari za wanafunzi wako na wanafunzi wake walikuwa naenda Emau na nini. Nao walikuwa waamini. Kwa hiyo sio wale akina mama peke yao.
Sio wale akina Maria Magdalena na Maria mwingine. Ni na mitume wale 12. Ukisoma sehemu nyingine Petro alikimbia kwenye Yohana. Petro alikimbia, ye na Yohana walikimbia baada ya kupata taarifa kutoka kwa wale wanawake. Wakakimbia nao wanaenda kuthibitisha. Yaani walikimbia sio kwamba walikuwa wanaenda kwa sababu walishawaambia kwamba yuko Galilaya. Wakasema hapana, hatutaenda Galilaya, tuende kwanza kaburini tukahakikishe. Hii habari yamkini sio ya kweli. Huku nyuma alishawaambia na jinsi atakavyokufa na atakavyozikwa kila kitu. Ndugu Mkristo nayo nisikia. Uoni kwamba kuna la kujifunza wewe na mimi? Lipo halipo? Lipo. Lipo. Ne? Biblia inasema katika kitabu cha katika kitabu cha Waebrania mlango wa 11:6. Huu ni mstari mzito huu. Katika mistari ya kuikumbuka huu ukumbuke. Uweke kwenye kumbukumbu yako. Waebrania 11:6 nasema hivi. Kitabu cha Waebrania mlango wa 11. Ni sehemu nyingi nyingi sana zenye kusema hivyo lakini huo ndo mstari naweza kusema ni mwepesi kuukumbuka. Waebrania 11:6 nasema hivi. Waebrania 11 mstari wa 6 anasema, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Kwa maana mtu amwendaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko, yani anasema lazima vitu vyote vianzie katika kumwamini. Leo hii ngoja nilete maana ya hii hali ya kuamini na kutokuamini. Leo hii misingi ya utendaji wa makanisani haikujengwa juu ya imani. Inajengwa juu ya sayansi. Juu ya vitu vinavyoonekana, haijengwi juu ya imani. Leo hii makanisa mengi mengine yako nje huko kimataifa zaidi unakuta mambo yao yote ni kama ka serikali fulani tu. Wana mkuu wa dini, kwa mfano kama kanisa la linaitwa Church of England. Church of England ni kama ndio Anglican. Mkuu wa dini ni nani? Ni ndo mkuu wa nchi ya Uingereza ambaye ni ama ni mfalme au ni malkia. Kwa sasa ni mfalme. Anaenda na abudu mafrimasoni yake huko halafu na kanisani kule. Yule mkuu sijui wakati bari sijui anaitwa nani, sijui askofu mkuu wa Canterbury. Ambaye ndo mkuu wa hilo kanisa ndo kama papa wao. Wako katika mavyama ya Freemason namba 33. Yaani vimeshikana. Lakini wakifika pale unakuta kuna misalaba pale, kuna nini? Yaani ni vitu tu vya kuonekana lakini ile imani katika Kristo ilishakufa zamani kabisa. Haipo. Ni hatari. Ni mara mia umwabudu Mungu hata katika kichaka. Ni mara mia umwabudu Mungu katika mabati. Ni mara mia umwabudu Mungu hata popote, hata shimoni basi ukitaka. Lakini umwabudu katika roho na kweli, katika imani ya Kristo. Usiangalie ukubwa wa matendo na majengo na mienendo na maandiko na nyimbo na vifaa na mavinanda na madudu gani na nini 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 na historia na library makubwa na nini. Hivyo vitu vyote sio sehemu. Sio Ukristo. Huo sio Ukristo, hiyo ni dini tu. Je, dini ni mbaya? Hapana, kuna dini mbaya na dini nzuri. Biblia inasema dini nzuri ni ile ya kufanya nini? Ya kwenda kuwaona mayatima na wajane na kujikinga dhidi ya mawaa ya dunia. Hiyo ndo dini. Lakini ukishaingiza kwenye dini ikawa ni majengo. Hivi hamjawahi kwenda katika makanisa nasi karibu yote nayo najua. Unakuta vitu vinaitwa michango sijui sadaka za ujenzi zinaendelea milele na milele hawamalizi. Na ukiangalia wanachokijenga hakipo. Ni njia tu ya kupiga pesa. Leo hii kama nilivyosema zamani niseme tena labda wengine hatukuwepo. Mtu akisikia unahudumu kama mtumishi wa kanisa, labda una kanisani unahubiri unafanya nini? Watu wakisikia kanisa limefungula, kitu cha kwanza wanachokijua watu wa duniani kwamba kuna mtu anaenda kupiga pesa.
Ndiyo picha. Hakuna kusema kwamba si kuna Kristo anaenda kuhubiriwa, sijui kuna watu wanaokolewa, hapana. Wanachokijua na kwa asilimia ngapi? Sema na mimi. Wanachokijua ni kupiga pesa. Hakuna imani. Bila imani hakuna wokovu. Bila imani hakuna chochote cha kimungu. Pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Twende katika kitabu cha Warumi mlango wa 14 mstari wa 23. Warumi, tuko kwenye Ibrania, twende kwenye Warumi 14, emsikiliza maneno ni mazito mazito. 14:23 anasema hivi. 14:23 anasema hivi. Lakini aliye na shaka, Wakristo ninyi, mimi na ninyi, kwa ngazi tofauti tofauti tuna mashaka mashaka. Watu wana mashaka. Lakini aliye na shaka kama akila amehukumiwa kuwa ana hatia kwa maana hakula kwa imani. Biblia inasema hata tunapokula tule kwa imani. Ile sala unayoomba mbele za Mungu ni kuonyesha kwamba una imani katika Kristo, katika kula. Lakini nilikuwa natafuta mstari wa mwisho, sehemu ya mwisho wa mstari inasema hivi: na kila tendo lisilotoka katika imani ni dhambi. Unaweza kuona uzito wa neno muamini Mungu, muamini Kristo. Bwana ni kama nahubiri peke yangu. Ni kuna watu wanasikia au kuna mnanichosha. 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 Tuende katika hoja ya pili. Hoja ya pili nasema hivi. Turudi katika Mathayo 28 pale tunapohitimisha leo. Mathayo 28 turudi pale. Hoja ya pili nasema shetani alitumia pesa kupinga kufufuka kwa Yesu. By the way, shetani alitumia pesa kumuua Yesu. Pesa hutumika karibu katika kila tendo kubwa la dhambi. Pesa hutumika katika uzinzi. Hakuna uzinifu unaotokea bila pesa kuhusika. Pesa hutumika katika ulevi. Hakuna ulevi unaofanyika bila pesa. Pesa hutumika katika uchawi. Hakuna uchawi unaofanyika bila pesa. Lakini pesa sio sehemu ya kuamini Yesu Kristo. Sasa ina maana tuachane na pesa. Najua tunaweza kupigwa mawe tukisema hivyo, lakini tusitumie pesa kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Mungu pia anahitaji hizo pesa. Lakini wewe tuangalie zilivyotumika vibaya. Kuanzia mstari wa 11 mpaka 15 Biblia inasema nao wale walipokuwa wakienda ngoja kabla ya kwenda kwenye hiki kipengele cha pili. Kuna vipengele vidogo vidogo sikuvikazia kwenye sehemu ya kwanza ya imani ya wale wanafunzi ambao walikuwa hawana imani, wale wanawake na wale mitume wale. Hebu kuna vitu kile kipengele cha mstari mlango wa 28 Mathayo kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 10 pale. Kuna vitu sikuwa nimevikazia kazia pale. Samahani nitarudi kwenye kipengele mnisamee. Kwanza tunaona wale wanawake walipofika kabrini walikutana na walimwona malaika na wale walinzi walimwona yule malaika. Yule malaika alikuwa anafanana umeme, anang'aa kama umeme. Biblia inakosa maneno ya kutumia, sehemu nyingine anasema kwamba anang'aa zaidi ya mwanga. Na mavazi yake meupe kama theluji. Hii ni taswira ya viumbe wa mbinguni. Ni miili tutakayovalishwa na Kristo baada ya kufufuka. Hii miili tunayoishi nayo inanuka, inaoza, ina makovu, ina kitambi, haina sura nzuri, haina nini. Lakini ile tutakayovalishwa ni mfano wa hii miili miili ya utukufu inaitwa. Na kuna sehemu nyingine mambo mengi mengi ya kuangalia, lakini labda kitu kingine hapa kuna wanawake wale anasema Maria Magdalena. Huyu Maria Magdalena ukiangalia ndio Mariam dada yake Lazaro na Martha. Tafuta vizuri, japo Biblia haifafanui vizuri. Ni huyo Mariamu. Yule aliyekaa miguuni kwa Yesu akasikiliza dada yake Martha. Yule ambaye Yesu alipokuwa mlango wa 11 wa Yohana alipokuja kumfufua Lazaro.
Alikuja wakawa kama wanamlilia, wanamwambia kama ungalikuwepo kaka yetu asingekufa. Ndio huyo huyo. Ndio yule alienda kumwagia mafuta. Watu wakaanza kulalamika wakasema haya mafuta yangeuzwa kwa dinari 300 alafu tungewapa maskini. Kumbe walikuwa wanatafuta hela ya kupiga. Wanatafuta hela ya kupiga. Yesu akasema msimtaabishe mwanamke huyu. Msimtaabishe, amefanya lilo jema kwa sababu ametangulia kuandaa mwili wangu kwa ajili ya maziko. Ndio huyo Magdalena. Mariamu mwingine anasema Mariamu wa pili, kuna Mariamu wa tatu. Mariamu mama yake Yesu, Mariamu Magdalena, Mariamu mama yao akina Yakobo na Yuda. Bado walikuja kuandika zile nyaraka za mwisho mwisho. Mimi ndio nilivyosoma vizuri nikagundua ndivyo ilivyo. Kwa hiyo kuna akina Yohana mke wa Kuza, kwa kuna akina Salome na nini. Hawakutajwa hapa lakini ilikuwa ni kundi kubwa la akina mama. Akina mama mna jukumu la kufanya kazi kama hii ya akina mama hawa. Kazi yao ilikuwa ni kuiwezesha injili iende. Sio lazima utoke hapa uende ukaanze kufanya kama Yezebel unaanzisha kanisa la ushoga tu. Kanisa yanayosimamiwa na wanawake, Biblia inasema tutaenda kwenye Ufunuo sio muda mrefu kwenye mlango wa 3 tutagundua kwamba ni kama kanisa la Thyatira ambao kazi yao kubwa kitu shughuli yao inaendelea mle Biblia anasema ni uzinzi. Kama kanisa la kina Rwakatare. Sehemu fulani mstari wa 9 nasema kwenye Mathayo 28 wakakaribia wakamshika miguu. Sehemu nyingine ukisoma alikataa wasimshike miguu. Kwa hiyo mwandishi wakati mwingine anaandika summary. Inaonekana hawakufanikiwa kumshika kwa sababu alisema kwanza ni mpaka kwanza niende kwa baba nikatukuzwe alafu nirudi. Yeah. Ndipo wakaanza kushughulika naye wakawa wanamshikashika na lakini kabla hapo hakutakiwa kushikwa. Kwa hiyo inaonekana Injili haikufafanua vizuri kwamba je, walimshika kweli au walijaribu kumshika na nini? Lakini ukisoma sehemu nyingine inaonekana kwamba ilikuwa sharti kwanza apae kwa baba na sio kwamba alipaa, yani alipaa kidogo alafu akarudi. Ndio basi wafanikiwe waruhusiwe kumshika. Sina muda wa kwenda kwenye hilo. Twende kwenye ile hoja ya pili tusije tukakaa muda wote. Twende kwenye hoja ya pili mstari wa 11 na mpaka 15 inayosema shetani alitumia pesa kupinga utukufu kufufuka kwa Yesu. Kama alivyotumia pesa kumkamata. Yuda alilipwa. Unaweza kusema sasa pesa tena zinaongelewa, ndio. Pesa zinaongelewa. Jamani tuwe makini na matumizi ya pesa. Tuwe makini na matumizi ya pesa. Pesa ni kama kisu. Unaweza ukatumia kisu vizuri, ukakatia mboga mboga, ukala chakula vizuri, vitunguu, nyanya na nini, lakini ukitumia kisu vibaya unaua. Pesa ndivyo ilivyo. Hem tusome kuanzia mstari wa 11 anasema, nao wale walipokuwa wakienda, tazama baadhi ya askari waliingia mjini wakawapasha wakuu wa makuhani habari za mambo yote yaliyotendeka. Wakakusanyika pamoja na wazee, wakafanya shauri, wakawapa askari fedha nyingi. Hizi fedha kwanza zilikuwa zimetoka wapi? Hawa watu walikuwa wanafanya biashara kanisani. Kanisa la kweli. Hivi kanisa la kina Petro na Kristo walikuwa na fedha nyingi? Hapana, walikuwa na pesa kidogo. Hata walipojaribu kutafuta kununua chakula kwa ajili ya kuwalisha makutano, ilibidi walazimike kutumia miujiza wa mbinguni. Walikuwa hawana hela. Lakini haya ni makanisa ya leo unayosikia ni matajiri kuliko hata serikali. Ukishaweka mbele pesa katika huduma, lazima tutumia zile pesa kupinga kazi ya Kristo. Kupinga kufufuka kwa Kristo. Na neno hili likisikilikana kwa liwali, sisi tutasema naye nanyi tutawaondolea wasiwasi. Basi wakazitoa zile fedha wakafanya kama walivyofundishwa, na neno hilo likaenea kati ya Wayahudi hata leo. By the way, nieleze maana ya neno hata leo kwenye Biblia. Unaposema neno hata leo huwa mara nyingi haimaanishi mpaka siku hiyo tunayosoma. Anamaanisha hata siku neno linaandikwa lile. Lilipoandikwa likaingia kwenye kumbukumbu ndipo anasema kwa maana ya hata leo. Kama inaweza kumaanisha pia hata sasa tulipo, lakini sehemu kubwa ni mpaka ile neno lilipoandikwa. So injili hii siku Yesu anafufuka au anatokea halikuandikwa. Sio kuandikwa baadaye.
Kwa tunaona pesa inatumika katika uovu. Niwahi kuhubiri masomo kuhusu fedha. Ilikuwa masomo sikumbuki kama manane. Ni muhimu sana kuyarejelea. Pesa zisitutawale nafsi zetu. Tunazihitaji ndio. Pesa zinatutawala tunapofikia wapi? Tunapotamani kushika kama kila aliyekuzunguka amekishika. Mtu anaweza akawa labda na simu ya kawaida tu ya shilingi 50,000, 70, laki. Akitokea kama hajadhibiti nafsi ya moyo wake ule. Akitokea kaona mtu mwenye simu ya milioni 1, haraka sana hii haimfai tena, anaanza kuitafuta ile ya milioni 1. Huyo mtu ameingia kwenye shimo. Mtu anaweza kama ameajiriwa labda analipwa mshahara wa shilingi 70,000 wapo. Elfu laki moja labda, sio elfu laki moja. Elfu maana tumia maneno vibaya. 200,000 kwa mfano. 500,000. Akisikia mtu wa cheo chake mwenye uzoefu wa kazi kama yeye analipwa milioni, anaacha kufanya kazi, anavurugikiwa. Biblia inatufundisha kuridhika. Nani yuko pamoja na mimi? Mungu anatufundisha tufanye nini? Turidhike. Wanatumia hizo habari kuzuia kama kupinga habari za Yesu. Lakini hizo habari walishindwa kwa sababu gani? Hem, tuende katika kitabu. Walishindwa kuzipinga. Leo hii hakuna mtu asiyeamini kwamba Yesu Kristo ndiye Bwana wa ulimwengu huu. Watamkataa, watafanya nini, lakini anajulikana kuliko wengine wote. Walijaribu kumzuia ndio kwa muda ndio. Kuna msemo unasema hivi, you can au ngoja niseme kwa Kiswahili. Unaweza kuwadanganya baadhi ya watu kwa muda fulani, si ndio? Lakini unaweza kuwadanganya watu wote kwa muda wote. Yaani maana yake unaweza kuficha taarifa lakini baadaye zitajulikana. Hasa taarifa zenye umuhimu kwenye jamii kama hizi. Hem tusome kutoka katika Wakorintho wa kwanza, na ningeweza kusema mambo mengi hapa maeneo. Unaweza kusema sasa hoja ni nini? Hoja tuko tunaona kwamba pesa inatumika vibaya kuzuia habari za kufufuka kwa Yesu Kristo ambayo ndio ushindi wetu. Kichwa cha somo leo kinasema kufufuka kwa Kristo. Kristo kama ingefanikiwa asifufuke, manake kifo kingekuwa kimeshinda. Kwa nini? Mambo yanayofanya kifo kiwe hatari hata leo kwenye maisha ya kila siku ni kwa sababu mtu anapoingia udongoni huwa humuone akirudi tena. Angekuwa ni kama vile anasafiri anaenda Songea, anasafiri anaenda Katavi, anasafiri anaenda Karagwe, alafu baadaye ukaja kumuona ungekuwa huogopi kifo. Lakini ukijua kwamba ameondoka hata kama haonekani tena, ndicho kinachofanya kifo kiwe hatari. Lakini kuna kifo cha hatari zaidi ya hicho, hukumu ya jehanamu ya moto. Sasa kitendo cha Yesu Kristo kuingia kaburini, alafu akarudi, ndio ulikuwa ushindi kwamba kifo kinashindwa, kwa sababu kifo nguvu yake ni kushikilia mtu asitoke kule. Kwa hiyo wakaona kwa sababu walikuwa wanafanya kazi kwa njia ya shetani, kazi ya shetani kuua na kuangamiza na kuiba. Kwa hiyo kwa sababu walikuwa wanafanya kazi kwa niaba ya shetani, wakawa wanazuia kwa kutumia pesa na nguvu nyingine zozote zile na umaarufu wao ili kusudi hizi taarifa zisiwafikie watu wakaamini wakapona. Kazi ya shetani ni kusudi nuru isiwazukie watu. Anasema injili yetu ikiwa imestirika kwa hao wasioamini, wasije wakaona, waka nuru wakaona wakapona. Kitu kama hicho. Huo ni Wakorintho wa kwanza 15, msichoke tuliko tunamaliza. Ni mambo mepesi kidogo leo, sio magumu. Wakorintho wa kwanza 15 3 mpaka 8 anasema hivi. Sikiliza maneno. Wakorintho wa kwanza 15 3 mpaka 8. Biblia inasema hivi. Sikiliza twende haraka. Anasema kwa maana na aliwatolea ninyi hapo mwanzo yale niliyopokea mimi mwenyewe ya kuwa Kristo alifufuka kwa ajili ya dhambi zetu. Habari za kufufuka hizo. Kama yanenavyo maandiko, ya kuwa alizikwa, ya kuwa alifufuka siku ya tatu kama yanenavyo maandiko, na ya kuwa alimtokea Kefa Petro, tena na wale tenashara. Wewe jiulize watu 12 wote Wanathibitisha na walikuwa kwenye hatari ya kuuawa kwamba mseme kwamba hakufufuka, mseme hakufufuka, lakini wote kwa sababu waliona wakathibitisha kwamba walimuona Kristo baada ya kufufuka. Tuendelee mstari wa 6. Baadaye aliwatokea ndugu zaidi ya 500 pamoja katika hao wengi wanaishi hata sasa. Paulo alikuwa anawaambia bwana, mkisikia hawa Mafarisayo wanawaambia kwamba Kristo hakufufuka, kifo kimeshinda, mjue kwamba kuna watu hata 500 na wengine wapo leo, nenda mkawaulize. Sasa leo hii akitokea maandishi wa habari akaandika kitu kwenye gazeti, watu wanaamini kwamba kitu kimetokea. Mtu mmoja tu. Lakini Paulo anasema kuna watu 500 na wengi waliokuwepo walikuwepo hai, unaweza kuwaona, waliona wenyewe wakathibitisha. Kama mtu haweza kaamini kitu kilichoonwa na kuthibitishwa na watu 500, basi hata kaa athibitishwe chochote kile. Anasema kuna watu 500 waliona na Petro. Na ikaingia katika kumbukumbu, hakuna hata mtu mmoja aliyeweza kuipinga kwenye hivi vitabu vya Injili. Unasema mbona wanatumia nguvu sana? Kwa sababu walitumia nguvu sana kupinga. Lazima tumie nguvu sana kuthibitisha. Amen.
Amen.
Nilikuwa na mambo mengi ya kusema. Kristo anasema kwenye Ufunuo, anasema nimefufuka sifi tena, nami ni hai milele na milele, na ninazo funguo za jehanamu na za kuzimu. Kufa kwa Kristo ndiko kulikoenda kama kuteka. Anasema aliteka mateka na kugawa vipawa. Je, uko tayari kupokea kipawa cha matumaini ya wokovu na uzima wa milele? Basi kipokee. Biblia inathibitisha sehemu nyingi nyingi nyingi. Tuko huko kwa sababu tunasoma katika Mathayo mlango unaohusika na mambo, mlango wa mwisho wa 28. Basi ngoja nimalizie hoja ya tatu. Hoja ya tatu inayosema Great Commission au utume mkuu. Hii ni maandiko maarufu sana. Maarufu sana. Kwa mfano Mkristo, okay, ngoja tuende pale. 16 Mathayo 16 mpaka 20, Mathayo 28 mstari wa 16 mpaka mstari wa mwisho ambao ni mstari wa 20, anasema hivi: na wale wanafunzi 11 wakaenda Galilaya mpaka mlima ule alioagiza Yesu, na walipomwona walimsujudia, lakini baadhi yao waliona shaka. Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyoamuru ninyi, na tazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Hii ndivyo Mathayo inavyoisha hivi. Kwa hiyo ukiona tafuta sehemu ya lengo la kupeleka injili, nenda kwenye mwishoni mwa Mathayo na sehemu nyingine kwenye mwishoni mwa Marko. Anasema hivi, enendeni ulimwenguni kote mkawafanye watu wote kuwa wanafunzi wangu. Je, watu wote ni wanafunzi wa Kristo? Bado. Basi bado tuna kazi. Bado tuna kazi. Na baada ya hapo anasema mkisha wafanya wanafunzi wangu, basi mkawabatize na kuwafundisha yote. Basi kuna hatua pale, msikiliza vizuri. Unaweza kusema ngoja nifafanue kidogo tusichoke. Anasema hivi, basi enendeni, mstari wa 19. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu. Hatua ya kwanza wanakuwa wanafunzi. Hiyo ndio kupeleka injili. Anasema tena, nadhani kwenye King James ametumia neno tofauti. Anasema mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Baada ya hapo kuna kuwabatiza kwa jina la, hatua ya pili hiyo. Na hatua ya tatu kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Kwa hiyo ni kuwakuza, lakini kinachoanza ni kuwafanya waamini Kristo. Hatua ya pili ni kuwabatiza. Hatua ya tatu ni kuwafundisha yote. Kwa sababu ndo anayapangilia. Hebu ngoja niende katika King James, na huwa kuna ka tofauti, sio kadogo. Sio kadogo ndio kanastahili kufafanuliwa. Ngoja nisome pale tusichoke. Tuwe tunaijua kweli. Shetani anapendezwa na vitu ambavyo vimejichanganya changanya. Anapenda kweli. Mstari wa 19 anasema, go ye therefore and teach all nations.
Wafundishe mataifa yote. Wala hajasema kuwafanya wanafunzi. Anasema teach all nations. Wafundishe injili. Anasema baada hapo hatua ya pili anasema baptizing them in the name of the Father and of the Son and the Holy Ghost. Wafundisha katika baba katika jina la Baba na ngoja niseme hoja nyingine ya msingi hapa. Nilikuwa nisisahau. Leo hii kuna watu tena Wakristo wa maarufu kabisa wazuri. Wazuri kwa maana kwamba unamuona anamtafuta Mungu na nini? Wanapinga utatu mtakatifu wa Mungu. Kweli Kristo anawaambia watu mkawabatize kwa jina, angeweza kusema muwabatize kwa jina la malaika. Lakini viumbe wakubwa. Je, mkawabatize kwa jina la maserafi? Je, mkawabatize kwa jina la makerubi? Hapana, alitumia jina la Mungu mwenye kugawanyika katika nafsi tatu. Kwa jina, mtu akisema kwamba Mungu ni moja ni sawa ni moja. Lakini kuna idara katika Mungu jamani. Anasema mkawabatize kwa jina la Baba. Baba huyo ametajwa, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Sasa kuna uwezo kwa Mungu anaweza kukubali abatizwe watu wake wabatizwe kwa jina la vitu vingine ambavyo sio Mungu kweli? Hem tuseme ukweli. Hapana, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Nakwambia hii mahupi hii doctrine ya utatu mtakatifu sio ya kweli, haipo. Ujue huyo mtu ananena lugha ya kishetani. Ili na mimi nakubaliana kwamba hili ni agizo kuu. Kwa nini? Kwa sababu angeweza kuwapa vitu vingi sana humu, lakini akaona achukue ujumbe mmoja tu mzito asema nendeni mkahubiri nchi. Na ukumbuke alipokuwa anakutana nao mara ya kwanza kwenye kitabu cha Mathayo ni mlango wa 4 alikutana kina Petro na nduguye Andrea, baadaye akakutana kina wana wa Zebedayo, wana wa ngurumo. Kazi ya kwanza aliyowapa ilikuwa ni kuhubiri Injili, anasema nifuateni nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Tutakapoenda kwenye kitabu cha Ufunuo nisipoeleweka nitawaambia rejelea Mathayo 28. Yesu ananena katika akinena katika na kanisa la Efeso. Kanisa la kwanza yale makanisa saba. Anawaambia mmeuacha ule upendo wa kwanza. Emnendeni mkatubu mkafanye matendo ya kwanza. Matendo ya kwanza ndo haya ya kuwaleta watu kwa Kristo. Kabla hujafikiria leo hii utasikia msikiliza. Naomba ili mniangalie ili kusudi nieleweke. Leo hii makanisa yako busy. Unaweza kusema mbona unahangaika makanisa? Nahangaika makanisa kwa Kristo alihangaika makanisa. Makanisa yako busy yanakutafuta pesa na michango kujenga shule, kujenga hospitali. Mengine nasikia yanajenga, yananunua treni. Vitu kama hivyo vikubwa sawa havina ubaya. Lakini lile alilolisema, kwani yeye anasema tafuteni hela mkajenge mkanunue treni? Amesema hapa. Hebu nendeni duniani nzima mkajengee watoto wa wanafunzi wa vyote vile. Mkawajengee watoto wa shule. Hajasema hizo habari. Na zile shule zikishajengwa wanakamua pesa kwa maskini. Pesa na hospitali. Naenda katika hospitali za mission wanaziita. Pesa za kujenga zinatoka kwenye mifuko ya watu. Lakini nenda katibiwe pale uone. Hata maiti hawatakupa mpaka ukalipie. La sivyo inaweza ikakaa hata mwezi mzima. Lakini anawaambia tuko busy tunamtumikia Mungu. Sawa, hospitali zijengeni ni vizuri. Lakini anza na kikubwa kwanza. Wewe niulize. Kula matunda ni afya sio afya? Kula mboga mboga je? Ni afya sio afya? Lakini sitakwambia kwamba hakikisha unakula matunda kabla sijakwambia hakikisha unakula ugali na nyama na dagaa. Hivyo ndio vya msingi kwanza kabla ya haya matunda. Sasa wao wanaenda kwenye kile cha mwisho mwisho wanakifanya cha kwanza. Hakuna kitu kibaya kama hicho. Nenda katika kile cha mwisho usikiache, sawa. Lakini anza na cha kwanza anyway. Leo hii makanisa yako busy, ujumbe mkubwa ni nini? Ujumbe mkubwa ni Ni sadaka, ni kuimba, tunataka kutengeneza kwaya ambayo tutakuwa tunaimba, yani kujiburudisha. Ule ngoja niwaambie, ule ni unafiki. Mtu ambaye anakuambia ni mwanakwaya ameshatoa album hata 50, hata kama zingekuwa ni kwaya nzuri, achana hizi ambazo wanavaa kama makahaba. Hata kama angekuwa anavaa vizuri wanafanya nini na wanafundisha injili nzuri, lakini kazi ya kwanza kabisa ni ile aliyoisema Kristo. Wewe ukijipangia ya kwako, hajasema nendeni ulimwenguni kote mkawaimbie watu, hapana. Kuimba ni nyongeza. Yeah? Kuimba ni nini? Nyongeza. Na ngoja nikwambieni neno la kufunga, nitakuwa nimemaliza sasa. Tutakuwa tumepungua kidogo, muda sio mwingi tu. Niwaambie neno la kufungia. Tunapopeleka injili, unapompa mtu injili popote, umpe kwa nini? Kwa umpe injili bila unyonge unyonge na hofu hofu, kwa sababu mwenye mamlaka yake amekupa hayo mamlaka. Usifanye kama vile of course Mungu anataka twende kwa hekima na heshima na upole wote. Lakini tusifikiri kama tumemwingilia mtu kwenye nyumba yake au kwenye sehemu yake, hapana. Tuna jukumu. Mungu anasema mimi niliyempa hiyo ardhi, ndio niliyekutuma. Kwa hiyo twende tukijua kwamba tuna mamlaka kamili na heshima na hekima na upole na unyenyekevu vile vile twende navyo. Lakini tukijua kwamba tuna haki, twende na haki kamili. Sasa anasema, unaweza kusema imeandikwa wapi? Ngoja niusome nifunge. Anasema nimepewa mamlaka yote, mstari wa 19 anasema enendeni. Nimekutuma. Wewe ukiwa umetuma. Usifikiri kwamba umejipeleka. Aliyekutuma ana mamlaka. Aliyekutuma ana mamlaka na hiyo nyumba. Yes. Ana mamlaka na hiyo roho. Amekutuma. Amenituma. Na anasema niko pamoja na wewe hata mwisho wa dahari. Kwa hiyo ukipeleka injili hakikisha kwamba umemshtua Yesu, anasema Kristo twende. Ukienda, sikiliza, ukienda bila Kristo, maana unaweza kumwacha Kristo kwa sababu ya matendo yetu na njia zetu. Tunaweza tukaenda tukapeleka injili tukamwacha Kristo. Hapo wakati mwingine anaweza kawa hayuko pamoja na sisi. Ni kama tunavyoenda kuhubiri. Unaweza ukaja kuhubiri ukahubiri nje ya Kristo, unahubiri mambo yako, falsafa, siasa na nini. Kwa vile Kristo alikuambia hubirini injili, usifikiri kwamba yuko pamoja na nini na wewe kwa vile eti kwa vile tunahubiri. Unahubiri vitu ambavyo hajakutuma, kwa hiyo hayuko pamoja na wewe. Lakini tunapopeleka injili kama tulivyotuma, tujue kwamba tuna mamlaka yote aliyotupa Kristo, aliyopewa na Baba mbinguni na duniani. Mathayo imeishia hapo. Mungu akubariki wewe ulikuwa pamoja na sisi kipindi chote. Mungu akubariki wewe uliyekuwa unatufuatilia nyakati zote. Mungu akubariki wewe ambao ulikuwepo muda mwingi lakini labda sio muda wote. Mungu tubariki wote na tukutane katika kitabu cha Ufunuo. Amen. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya neno hili, kwa ajili ya kitabu hiki, kwa ajili ya mlango huu, kwa ajili ya huduma hii, kwa ajili ya kazi hii, kwa ajili ya utukufu wako. Mungu tunaomba uendelee kututuma, uendelee kunena na sisi. Sifa na utukufu zako Kristo, ni katika jina lako tunaamini. Yote tunapokea. Amen.